Umewahi kusikia kwamba hayati Dr. Moses Kulola alikuwa shabiki kindakindaki wa Yanga mpaka kupelekea kumpatia moja kati ya jukuu zake jina la Yanga? Ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi hapa Ebeneza Emmanuel. Kuna ujumbe ambao ni ujumbe mzuri sana tunakwenda kutafakari leo kwa habari ya Moses Kulola. Kuna interview fulani ambayo mtoto wake mtumishi wa Mungu alikuwa anafanya, wakawa wanauliza kwamba tunasikia Moses Kulola alikuwa ni shabiki wa timu ya Yanga. Sasa na nitaweka hicho kipande cha hiyo video usikilize alichokiongea pale, alafu baada ya hapo nitakuja sasa kurudi kwa ajili ya kukueleza kwamba ni nini kilichoko nyuma zaidi. Je, watu mwe washabiki wa mpira aidha Simba au Yanga au timu zingine, kwetu sisi tuliookolewa, kwamba utaweza kuelewa zaidi sasa. Basi nimwalike kwanza Roho Mtakatifu ili basi tuweze kuyaendea mambo haya. Baba, katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu, ili Mungu hii ujumbe uende kufika kwa watu wako husika ambao Mungu umewakusudia. Asante Mungu mwenye nguvu, damu yako inaenda kumfunika kila mmoja wetu na kumsaidia kuweza kuelewa haya katika jina la Yesu. Amen. Basi tutaanza na kipande hicho ili uweze kuona namna gani jinsi ilivyokuwa, alafu tutaendelea sasa kwa ajili ya kuweza kuyachambua vizuri mambo haya.
Umewahi kusikia kwamba hayati Dr. Moses Kulola alikuwa shabiki kindakindaki wa Yanga mpaka kupelekea kumpatia moja kati ya jukuu zake jina la Yanga? Ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli. Mwaka 1957 baba akiwa kwenye maombi mazito sana. Maana ilikuwa anapoelekea kumaliza mwaka, baba alikuwa na maombi mazito kwa mwaka unaofuatia. Akiwa kwenye maombi akaonyeshwa yuko kwenye jumuiko kubwa sana la uwanja wa mpira. Akajiuliza ni nini hiki? Watu wanashangilia, wanajiandaa kwa ajili ya mpira. Kukawa na timu mbili zinakwenda kushindana. Timu ya kwanza ikaingia imevaa jezi nyekundu na nyeupe, ikashangiliwa sana sana sana. Timu ya pili ikaingia imevaa jezi za kijani na njano na nyeusi, nayo sasa ikashangiliwa mno kupita ile wa kwanza. Basi anatazama tu, basi wakaanza kucheza, wakaanza kucheza, wakaanza kucheza, wakaanza kucheza. Timu ya jezi nyekundu wakawa na moto sana na mbio sana, wakaenda wakafunga bao moja. Hao wenye jezi ya njano washabiki wake wakanyong'onyea, lakini baada ya muda ile timu ikagain ile momentum, wakaanza kuwashambulia jezi nyekundu, wakafunga bao la kwanza, wakafunga bao la pili, wakafunga na bao la tatu. Mwisho wa mchezo wenye jezi za kijani na njano wakawa wameshinda. Bwana akasikia sauti anamwambia, hii ndio timu yako, ni timu ya ushindi. Sasa akajiuliza, kwa nini timu ya ushindi? Mimi mbona nilikuwa sijaomba hilo? Akaambiwa hii ndio timu yako ya ushindi. Basi sasa yani kuanzia wakati ule automatic akaamua kuipenda Yanga toka mwaka 57. Imekwenda hivyo kila mahala Yanga.
Sasa baada ya kuwa tumesikia au na tumeona pia alichokiongea mtumishi wa Mungu ambaye ni mtoto wake na Moses Kulola kwa habari ya mtumishi wa Mungu kuwa shabiki wa timu ya Yanga, na kwamba wao Yanga ni damu damu na familia yao nzima ni Yanga, na kwamba Moses Kulola yeye alikuwa ni mwanachama wa Yanga, kwa sababu baada ya kuwa yupo kwenye maombi mazito zaidi, baada ya mwaka aliweza kupelekwa katika maono katika uwanja wa mpira kama jinsi ambavyo mlivyoweza kuona. Sasa ndo narudi sasa kuongelea hapo kwa habari hiyo ambayo mliweza kuisikia hapo. Kwanza kwetu sisi ambao tuliokolewa, nataka tuweze kufahamu mambo baadhi. Mara nyingi Yesu Kristo wakati yupo kwenye mfungo mzito, baada tu ya kutoka katika ule mfungo mzito, wakati ndo pale mwishoni mwishoni pale ndipo mjaribu alimwijia, akaja kumjaribu. Kwa hiyo hii ninajaribu kuongea kwa watumishi wa Mungu wengi kwamba unapokuwa una maombi ujue kabisa kwamba kuna ukinzani usiokuwa kawaida. Sasa Mungu anaweza kuleta jambo, adui akaleta jambo. Sasa inatakiwa uweze kupambanua zaidi na kuweza kuelewa. Siyapingi maono, sizipingi ndoto, hapana, ila Katika kila maono au kila ndoto unapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu ili akufundisha, kwambie ili jambo lina maana gani. Ile kuangalia kwanza ukubwa wa cheo au ukubwa wa mtumishi, hatupaswi kufanya hivyo kwanza. Lazima kwanza tuangalie. Na naongea hivi kwanza ili niweze kutoa ufafanuzi kwanza mzuri. Tujifunze kwa watu wawili kwanza ambao walipitia majaribu, ambao yale majaribu ilikuwa ni kusudi la Mungu ili wajaribiwe vile, lakini wao kwa sababu waliweza kuyatafakari tofauti, wakafikiri kwamba labda ni ubaya, hatimaye wakaanza kusema vibaya. Kwa mfano, mtu wa kwanza kabisa utaona alikuwa ni Ayubu. Ayubu baada ya kuwa amepitia kwenye jaribu fulani, lile jaribu alianza kulaani kabisa siku aliyozaliwa. Akasema na ilaaniwe kabisa siku ambayo mama yangu alibeba mimba. Sasa ukijaribu kuangalia Ayubu, jaribu lake katika ulimwengu wa kiroho, Mungu alikuwa anajivunia kwamba mtumishi wangu Ayubu hajanikana kwa sababu ya vitu vya dunia ambavyo shetani amevipiga. Sasa ya Ayubu alikuwa hajui kwamba kumbe ile ishu Mungu yuko pale anaangalia na shetani yuko pale anaangalia, lakini Ayubu hakujua. Kwa kuwa Ayubu hakujua, yeye alianza kulaani siku aliyozaliwa. Utaona kwenye Ayubu sura ile ya 33 na ule mstari, nipitie maandiko haya ili nachokwenda kukiongea hapa utakwenda kunielewa vizuri, mwana wa Mungu ambaye unanifuatilia. Ayubu sura ni sura ile ya 3. Ayubu sura ya 3 na ule mstari sasa wa 3. Ayubu sura ya 3 mstari wa 3. Maandiko yanasema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Ayubu mpaka kaanza kulaani ile siku aliyozaliwa. Kwa sababu gani? Mapigo yaliyompata yalikuwa ni mengi sana. Ukisoma vitu vyake vilikufa kwa siku moja. Haya, mtu mwingine ni Yeremia. Yeremia na yeye alipitia mambo mabaya sana. Yeremia, mapito mazito magumu. Sasa yeye hakujua kwamba hapo anashindanishwa na Mungu, anashindanishwa na shetani. Sasa yeye akaanza na yeye kulaani vile vile siku aliyozaliwa. Yeremia sura ya 20 mstari wa 14 mpaka wa 15. Yeremia sura ya 20 mstari wa 14 mpaka wa 15. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Analaani mpaka siku aliyozaliwa. Yeremia kalaani siku aliyozaliwa, Ayubu kalaani. Hawa ni watumishi wa Mungu tena wakubwa. Walilaani hivyo kwa sababu walikuwa hawajui. Unanielewa? Mpaka wanatamka laana walikuwa hawajui kwamba hilo jambo Mungu anajivunia anapoangalia wao kwamba wanapopambana na kuto kumkana Mungu, Mungu anawafurahia, lakini wao wanalaani kana kwamba ni jambo baya linalowapata. Kwa hiyo kuna mambo mengi mwana wa Mungu anayapitia. Mungu anakupima, anakuangalia, je, utamkufuru kama Ayubu au nao utaanza kulaani? Sasa tunarudi kwa baba yetu Moses Kulola. Moses Kulola baada ya kuonyeshwa habari ya mpira, uwanja wa mpira, akaonyeshwa timu yenye nguo nyekundu na baadaye akaonyeshwa hiyo timu ya Yanga. Moja kwa moja akaenda kuwa shabiki wa Yanga. Sasa tunaenda kuiangalia katika ulimwengu wa kiroho. Moses Kulola kuonyeshwa hayo maono, maana yake ni nini hasa? Roho wa Mungu amenifundisha sasa kwamba yeye Moses Kulola alichokiona Mungu alimaanisha hivi, alimaanisha hivi, alimaanisha hivi. Sasa unisikilize vizuri sasa. Utaweza kuelewa kwamba maono lazima muulize Roho Mtakatifu akufafanulie, akupe maana sahihi. Akishakupa maana sahihi, chukua hatua. La sivyo unaweza ukaenda vingine kabisa tofauti na vile ambavyo ilivyo. Iko hivi. Kwanza, rangi nyekundu ambayo ni kama timu ya Simba ambayo aliweza kuona rangi nyekundu. Wekundu huwa unaashiria umwagaji wa damu au huwa unamwashiria shetani. Ndio maana katika rangi za kimungu huwezi kuona Roho Mtakatifu akatumia sana rangi nyekundu, isipokuwa labda ni damu ya Yesu iliyomwagika. Kwa hiyo rangi nyekundu huwa inaashiria umwagaji wa damu, na anayesimamia sana umwagaji wa damu huwaga ni shetani. Mambo ya kafara, damu zimwagike. Angalia nchi ambazo zimepata uhuru kwa kumwaga damu.
Kwenye bendera zao huwa wanakuaga wana rangi nyekundu. Lakini Tanzania angalia, hakuna rangi nyekundu kwa sababu katika kupatikana uhuru iko namna iko tofauti na nchi zingine. Ndio maana kwenye bendera ya Tanzania ina rangi nne. Ina blue, ina nyeusi, ina kijani, ina njano. Unaona? Sasa nitakueleza. Kwa hiyo wekundu unaashiria umwagaji wa nini? Wa damu. Kwa hiyo shetani ndiye yupo kwenye hiyo eneo ya rangi nyekundu. Kwa hiyo timu ambayo ilikuwa kama rangi nyekundu aliyoiona, ambayo labda ni kama Simba, ile ni kama shetani sasa. Aya, tunakwenda kwenye timu ya Yanga aliyoiona ambayo ni kijani. Kijani nini maana yake? Kumbuka kwamba kijani inaashiria amani. Mfano kwenye bendera ya Tanzania, bendera ya taifa letu Tanzania ina rangi nne. Ina njano, ina blue, ina kijani, ina nyeusi. Blue inamaanisha bahari, kijani inamaanisha amani, njano madini, alafu ile nyeusi ni watu weusi. Kwa kuwa eneo ambalo kuna watu weusi huwa kwenye bendera yao unakuta kuna rangi nyeusi. Mfano wale watu weupe wao utakuta kwenye bendera zao kuna rangi nyeupe. Kunaonyesha kuna wazungu humo, ni nchi ya kuna wazungu hapo. Sasa sisi Waafrika ndio maana kuna rangi pia nyeusi pale. Sasa ile kijani inamaanisha amani. Sasa Moses Kulola kuona timu ya kijani, ile kijani, Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Kwa sababu tulielezwa katika Isaya wakati Yesu anazaliwa, tukaambiwa kwa maana tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, atakuwa ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 9, Isaya sura ya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hiyo Yesu ni mfalme wa amani. Kwa hiyo yeye kuonyeshwa rangi ya kijani ambayo ilikuwa ni kama timu ya Yanga, ile kijani aliyoonyeshwa timu ile ni kuashiria kwamba yeye ni wa upande wa Yesu Kristo, ni wa upande wa mfalme wa amani ambaye yeye ni mshindi. Kwa hiyo yeye katika mapito aliyokuwa anapitia ilikuwa inamwashiria yeye akae zaidi upande wa Yesu, kwamba huo ndio upande wake wa ushindi, yaani timu yake ya ushindi ni mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo. Lakini yeye alifasiri vile, akaamua kwenda kuwa shabiki wa timu ya Yanga. Mambo ya kiroho huwa hayaendi kimwili. Sasa tuende kuangalia, je, mpira sasa, kama mpira, kushabikia hizi timu za mpira kwetu sisi tuliookolewa ni sahihi? Mwana wa Mungu, nataka unielewe sasa. Na unaweza ukahukumu kama ukasema kwamba sasa mbona Moses Kulola yuko mbinguni? Kama utasema labda kushabikia mpira ni vibaya, mbona Moses Kulola yuko mbinguni? Mwana wa Mungu, nakueleza kitu kimoja. Watumishi wengi wa Mungu huwa Mungu anawapa neema ya kutubu kabla ya kufa. Nikueleze kwa nini. Ikitokea ukafa ghafla, una uwezekano kabisa kwenda motoni. Kwa nini? Huwa hatujakamilika 100%. Ndio maana Hezekia kabla ya kufa aliambiwa, Hezekia, Isaya anaenda kumweleza ujumbe, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa kuwa ugonjwa ulionao hautapona ila utakufa. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini aambiwa tengeneze? Maana yake arekebishe, kuna maeneo angekufa hivyo asingeenda mbinguni. Kwa hiyo kuambiwa pewe muda wa kutengeneza ni ile Mungu anawapatia nafasi ya kutubu kabla ya kufa. Kwa hiyo watumishi wengi wa Mungu, Mungu huwa anawapa nafasi ya kutubu kabla ya kufa. Ndio maana unakuta sasa hata kama kuna makosa alikuwa anayafanya ikiwa ajui, unakuta kirekebisha, Mungu anampokea, anaenda mbinguni. Ndio maana unasikia fulani yuko mbinguni, mpaka unashangaa hii kweli yeye hivi, kwa kuwa unakuta alipata neema ya kutubu kabla ya kufa. Kwa hiyo usipate tiketi kwamba mbona alikuwa anashabikia mpira na yuko mbinguni. Unajua alimalizaje? Unajua kuwa hakupata neema ya kutubu baada ya kufa. Wengi Mungu anawapa neema ya kutubu wanapokaribia kufa. Kwa hiyo sasa naenda kuongelea kwa nini watu wanashabikia mipira ya ligi. Mpira wa ligi ule sio mpango wa Mungu. Lile ni game la Antichrist. Ni game la mpinga Kristo. Yesu Kristo angekuja hapa akawa anacheza mipira, tungeokolewa leo?
Tungeokolewa leo? Kwenye mipira kuna uchawi, kwenye mipira kuna kila aina ya takataka, ugomvi uko pale, chuki ziko pale, kamari ziko pale. Kuna siku moja eneo fulani nilikuwa kule Kahama, wakasema kuna jamaa moja alibeti akaweka mkewe kwamba timu yangu ikifungwa mchukue mkewe. Walimchukua mke wake, alijiua. Shughuli ya mpira hiyo. Nyuma ya mpira kuna pepo. Mchezaji ili uwe nyota lazima ugangwe, lazima waganga wa kienyeji wakushughulikie. Tena wengi inabidi wawe Freemason ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Utaona wana alama zao wanapokuwa wanafunga magori, wengine wananyosha vidole viwili hivi, wananyosha vidole viwili hivi. Yaani wanakuwa wengi ambao wamejiunga huko wana ishara zao, wana simbo zao, wana saini fulani. Mpira wa ligi, nikueleze, katika ushindani Mungu huwaga hayupo. Nisikilize vizuri, inamaanisha nini hapa? Mungu huwa hataki mambo ya kushindana. Ndio maana hata hizi kwaya unakuta wanakwaya eti leo kwaya fulani inashindana na kwaya fulani. Huo ni upumbavu, mwana wa Mungu. Unashindanishaje vipawa vya Mungu? Hao wanaoimba ni kipawa cha Mungu kile kile, hao huko wanaoimba ni kipawa cha Mungu hicho hicho. Unashindanishaje karama? Ndio maana kwenye Wafilipi sasa tuende kwenye maandiko. Ndio maana nataka tutumie maandiko ili tuelewane vizuri nachokiongea hapa. Kama ulikuwa kwenye mipira ya ligi utoke kuanzia leo. Usijifiche kama mbona fulani alikuwa hiki, hamna. Sikiliza vizuri. Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Msitende neno lolote kwa mashindano, kwa kushindana. Sasa mpira wa ligi huwa kuna mashindano. Hawa wanashindana, hawa wanashindana. Na ngoja nikueleze, ukishaweka mashindano, shetani ndio yuko hapo. Kwa kuwa shetani, neno shetani lina maana nne. Kwanza ni adui, pili ni mshindani, tatu ni mleta vizuizi, alafu nne ni mpinzani. Ndiye anashindana na sisi, usifanikiwe mwana Mungu, ndiye anayekuwekea vizuizi, ndiye mshindani. Kwa hiyo ukisimama kwenye kushindana, unakuwa upande wa shetani. Wana wa Mungu, tuko duniani kwa kazi maalum, tusichukuliwe na dunia. Mipira ya ligi kila eneo, watu mipira mipira. Angalia kwenye Warumi, tunaambiwa Warumi sura ile ya 12 na ule mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Msifuatishe namna ya dunia. Dunia ipo kwenye starehe, mnaona kama vile ni starehe, ila ni mtego. Mwana wa Mungu ukifocus na hayo, una kazi maalum wewe uliopewa na Mungu kufanya. Wao hawana haja kwenda mbinguni, ndio maana hapo kwenye mipira kutwa mpaka maugomvi huko, alafu na wewe mlokole uko pale. Shetani kanisani unampiga ushindwe, uwanjani unamshangilia. Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, mcheza mpira anaenda kuchanjwa chale, pepo ndiye anakuwa ndani yake kucheza ule mpira. Wewe unashangilia, unafikiri unashangilia mtu, kumbe unashangilia pepo. Alafu kanisani ushindwe, ashindwe yupi sasa? Kuna mchezaji mmoja wa mpira alikuwa anacheza sijui timu ya alisema alikuwa kwenye timu ya mimi timu haya mpaka yananishinda kwa kuwa mimi sio mshabiki wa mipira haya. Nishakatoka huko zamani, nilikuwa nashabikia sijui Simba huko. Baada ya kuokolewa nikaona ni takataka. Nikatoka huko. Alikuwa kwenye timu sijui ya Mtibwa Sugar, sijui huyu kijana huyu. Akawa kajiunga Freemason. Ametoa ushuhuda wake huyo kijana huyo. Nitawaonyesha hapa ili ukitaka kumsikiliza vizuri mwende. Alichanjwa chale, alikuwa Freemason, akataka awe kama yule kaka, kama Ricardo Kaka. Alibadilisha sijui mguu. Sasa alitaka kuanza kuharibikiwa mguu, aanze kukatwa. Ndio akaenda kuokoka. Ameokokea kwenye kanisa la Kanani Bible Church, kanisa la mchungaji Robert, huyo kijana. Sasa mtaona hiyo picha hapo sasa hivi. Huyo alikuwa mcheza mpira, anaijua siri ya mpira hiyo. Huyo huwezi kumrudisha huko tena, anaelewa siri iliyoko kule. Ili uwe nyota lazima ugangwe, lazima utengenezwe. Kama sio Freemason lazima una mganga. Ndio maana kuna mganga wa timu, Na kuna mganga wa kila mchezaji. Waulizeni wanaocheza mipira wanaelewa. Wengine unakuta kwa mfano mavijijini kule ulikuwa unakuta wacheza mpira hawa, yule goalkeeper yule, mpira unapigwa, anapoenda kudaka anaona sio mpira, ni kichwa cha nyoka kabisa, au ni moto unawaka, au simba, anakimbia pembeni, anapokimbia goli limeingia. Ni uchawi. Kwenye mpira kuna uchawi. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ukae mbali na mipira ya ligi, utaikosa mbingu. Huu ndio ukweli naokueleza kabisa, utakosa mbingu kwa mpira wa ligi. Kwa hiyo maono, mafunuo huwa tunayapima kwenye neno la Mungu. Mimi mnayeniona hapa, waga napataka mafunuo sana, maono mengi napataka, ndoto nyingi, lakini waga napofundisha waga sistiki sana sana kwenye ndoto na maono, japo ndio ni mazuri, ndio wala siyapingi, ila tunayapima kwa mujibu wa neno na kumsihi Roho Mtakatifu akueleze hapa ulikuwa unamaanisha nini. Kuna wengi walioteshwa ndoto. Amekuja mtu namwambia, mimi ndio Mungu, ninakwambia wewe uende na kutuma uanze kanisa, utakuwa na chumvi, utakuwa na mafuta. Anaamka anajua ni Mungu kweli, anaanza, kumbe ndio ameshaingizwa kwenye mizimu. Waulizeni vizuri wenye imani za mafuta na chumvi, wengi walitokewa kwenye maono na kwenye ndoto. Ndio maana lazima tupime ndoto na maono kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo ujumbe ambao Moses Kulola mtumishi wa Mungu aliopewa na Mungu kwa habari ya timu ni kama hivyo nilivyokuelezea. Ilikuwa kuna ushindani na mwana wa Mungu. Siku ukiota ndoto unacheza mpira, ujue kuna jaribu liko mbele yako, utashindana nalo lile jaribu. Ni kati ya shetani na Mungu, yaani ni kati ya wewe na shetani, kuna ushindani unakuijia. Ndio maana ya kuota unacheza mpira. Wako wengi wameota wanacheza mpira. Je, waende kucheza mpira sasa? Mpira ni mashindano. Kwa hiyo ndio tafasiri ya hiyo clip mlioiona pale, na ndio maana halisi. Kwa hiyo mpira wa ligi mbele za Mungu uliokolewa hupaswi kujihusisha. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa huu ujumbe Bwana. Najua kuna wengi huwa hawapendi kuambiwa kweli. Kama watachukia wachukie, kama watakubali wakubali, lakini mimi Bwana, damu yao hautaitaka mikononi mwangu watu hao, kwa kuwa nimewaambia iliyo kweli kama Roho Mtakatifu ulivyonielekeza na kuniongoza. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru Bwana wa majeshi, Mungu ambaye nayekutumikia, utaenda kuwasaidia watu wako, utaenda kuwawezesha, na yeyote aliyesikia ujumbe huu, kama alikuwa kwenye mipira ya ligi, ukampe kutubu, ukampe toba, maana hakuna mbingu ya wacheza mpira. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya waliooshwa, mbingu ni ya waliokubali kukana dunia na kuamua kuishi tofauti na namna ya dunia. Ndio maana mwana wa Mungu hapaswi kuwa kama mtu wa dunia. Yesu hakuwa kama mtu wa dunia. Roho Mtakatifu nakushukuru kwa ujumbe huu na ufunika kwa damu ya Yesu. Shetani ataenda kuangamiza ujumbe, ila Mungu kwa ulinzi wako utaufunika na utaulinda. Asante Bwana Yesu, umeenda kufanya mengi kwa watu wako katika jina la Yesu. Amen.